Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Kiislamu, kila anayeangalia video zetu na kufuatilia da'wa tunazozifanya. Tuko hapa sehemu ambayo tuliwaelezea last week kwamba tulikuwa na nia ya kununua kutoka kwa mzee wetu hapa, karibia tu hapa babangu, kutoka kwa mzee wetu hapa bwana Kirugo.
Kirugo.
Bwana Kirugo, sasa hivi tumetoka kwa chief na tumemalizana kwenye malipo, na sehemu ambayo ametuuzia ni hii hapa nyuma. Nataka ionekane kidogo. Hii ndio ametuuzia, hii ndio ilikuwa yake. Sasa tumebakisha hizi mbili tu za hapa nyuma. Hii ndio ilikuwa yake, na kuanzia leo ni yetu, na agreement na document na sale agreement iko hapa. Kama kamera inaweza ikaichukua vizuri iweze kuonekana, itakuwa ni vizuri sana. Ametuuzia shilingi 50,000 na tunamshukuru kwa sababu hajatufanyia uzito na amekubaliana na sisi. Hapa tukimaliza sasa, tunatakiwa kuweka fence hapa na tunahitaji bado kuchukua hizi mbili. Kama Allah amekujalia chochote kitu inshallah, hii ni wakfu, hii ni sadaqatul jariya kwako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake iliyotukufu, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa bithalatha, anapokufa binadamu amali zake zote zinakatika isipokuwa kwa mambo matatu. Awalan sadaqatul jariya, au ameacha sadaqatul jariya katika ardhi, katika dunia. Maana yake kila anapolala katika kabri hiyo Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu na anapata maji ya Jannatul Firdaus. Tunakuombeni kwa ajili ya wakfu ya msikiti tuweze kutuchukulia hizi mbili, imebakia kama 250,000 nafikiri, au sio?
Laki mbili.
Zote mbili. Kwa hivyo inshallah tunasubirini majibu kutoka kwenu inshallah, tushikane pamoja. Nimwachie amiri wetu kwa sasa Saidi, na yeye aseme jambo moja ama mbili.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili namwombea rehma na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wallahi hii ni neema kubwa kabisa. Kwanza tumeanza kuendeleza maendelezo ambayo yalikuwa yanaendelea. Tunawashukuru wote ambao walijitolea mpaka tukaweza kununua kiwanja kama hichi. Jambo lingine ili watu wasije wakashangaa Mohamed umesahau, ni ya kwamba kuna wengine pia walikuwa wamechangia katika mchango wao, wakawa wengine wamechanga ya spika na nini, lakini kwa sababu ya sababu sitowezekana hizo spika tutakuwa si wenye kuchukua, kwa sababu tunataka tuchange kwa pamoja hiyo pesa ambayo tuko nayo tuongeze ongezee, ndio kwanza tununue mixer inshallah.
Kwa amplifier mixer.
Kwa hivyo usije ukaona kiwanja imechukuliwa lakini bado spika uliosema tununue hatujanunua, lakini tutanunua inshallah, tutaiweka katika gharama ya mixer inshallah. Kwa hivyo sadaka yote ambayo uko nayo tuweze kusaidiana inshallah. Kwa hivyo sina mengi inshallah ustadh.
Nafikiri kwa sababu mzee wetu naye ako hapa, waelezee Waislamu tumenunua, tumetuuzia na hutokuja kutusumbua kesho na kesho kutwa. Haya.
Asante sana, mimi nimeshukuru. Na mimi nikiwa Kamau nikasema wawe wakiendelea, mimi nitakuwa nikiwakumbuka hata kile niko nayo. Naomba tu Mwenyezi Mungu aisaidie ndio nikuje kuona mafanikio.
Haya, asante sana mzee wetu. Haya, nafikiri imeeleweka inshallah, na ustadhi yako hapa naye tulikuwa naye katika kuzunguka kwa ajili ya kufanya shughuli hizi inshallah, naye pia apeane hata salamu kidogo tukimalizia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam.
Mi sina mengi, kila kitu kimeongelewa. Kweli yangu ya kuongezea, kama Mwenyezi Mungu alisema kwamba wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Kwa hivyo hii inayofanywa ni akiba ya kesho. Ukiitoa ndio akiba yako ambayo kwamba inakaa mpaka kesho, lakini ile akiba uliweka katika mabenki, ndugu zangu, ile akiba ile haitokufaa. Akiba hii ndio unaiweka katika benki ya milele ambayo kwamba benki hii ndio utakwenda ifungua mbele, umeenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaenda kuona amana hii ambayo kwamba umeweka katika benki hii. Lakini ile ambayo kwamba umeweka katika benki yako, angalia siku ukiingia katika kaburi tu, watu wanang'ang'ana, kila mmoja, mandugu wanang'ang'ana wasipate wao, majirani wanasema kulikuwa na hiki na hiki, kila mmoja atakuwa anapapatikia katika hiyo. Lakini ukiwekeza katika kwa Mwenyezi Mungu, basi utakuwa umefanya biashara nzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya mwisho utaenda kuipata iko kamili vile vile ambavyo kwamba uliweka ukiwa hapa, basi utaenda kuipata. Kwa hayo machache kuangalia wakati, nasema wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam, kwa kumalizia inshallah, kuna harakati ni nyingi na mambo ni mengi. Watoto wa Yusuf tunang'ang'ana sisi kama kundi ya Tauhid pamoja na Saidi kwa ajili ya pia kuangalia. Ameacha watoto watano pamoja na mke na mama yake mzazi, na shughuli hizo hakuna mtu mwingine ambaye anaangalia isipokuwa sisi. Kila siku hatukosi kupata message 5, 6, zingine tunashindwa kusema kwenye kamera, lakini tupigieni simu, pigieni Saidi, nadhani atawaelezea kila kitu, ni kitu gani kinahitajika.
Wallahi, wallahi
Kuna vitu vingine hatuwezi kusema. Ameacha watoto watano na kuacha watoto watano, kuna school fee, kuna nini na nini, kuna mambo mengi ambayo tumeshindwa kuongea. Hatutaki kuongea kwa sababu ni ndugu yetu, tujaribu kusitiri, lakini ikibidi mseme tuongee, itabidi tumeenda mpaka nyumbani tuwakalisha watoto chini, ikibidi, na sio vizuri.
tunaongea na sio ikibidi, yani sio vizuri.
Kwa hivyo kuna majambo ambayo tunajaribu kuficha, tupigieni simu ili tuweze kuwaelezea kwa uhakika inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam. Ustaz, kesho tutashughulikia ile jambo, ndio? Sasa tunashukuru na
Sema sasa
Karibu.
sahihi,
nitapata
Hii vitu vyako utakuwa mwisho wa mwezi, haina shida yake ikaekae.
Mwisho wa mwezi kesho hata napanga hawa ndio tuondokeane polepole.
hakuna shida.